Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya sira kwenye kitabu chetu cha Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Al-Khudari. Leo tunaingia katika maudhu zawaju Abdillahi bi Aminata wa hamluha, ndoa ya Abdullah kwa Bibi Amina na ujauzito wake. Yani Abdullah baba yake Mtume kumuoa kwake Bibi Amina na ujauzito wake Bibi Amina. Kana Abdullah ibn Abdul Muttalib min ahabbi waladi abihi ilayhi, alikuwa huyo baba yake Mtume Abdullah ibn Abdul Muttalib ni katika watoto waliopendeza mno kwake, yani katika watoto aliyekuwa akiwapenda mno mzee Abdul Muttalib. Fazawajahu Aminata binta Wahbin ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab. Mzee Abdul Muttalib akamuozesha kijana wake Abdullah Bibi Amina kwa nasaba yake hiyo binta Wahbi ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab. Katika hii nasaba ya Bibi Amina fupi iliyotajwa, hii nasaba fupi ya Bibi Amina iliyotajwa, tunaona kuna mtu hapo ametajwa anaitwa Kilab, anaitwa Kilab. Hali ya kuwa katika nasaba ya Mtume ya ubabani kuna mtu pia anaitwa Kilab. Tuliona kule anaitwa Muhammadu ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilabi. Sawa. Kwa hiyo Kilabi huyu huyu ambaye katika nasaba ya Mtume ya ubabani ndio Kilabi huyu huyu ambaye katika nasaba ya Mtume ya umamani, yani nasaba ya mama yake. Kwa hivyo wanaungana baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake Bibi Amina kwenye huyu mzee Kilab, wanaungana nasaba zao kupitia huyu mzee Kilab. Kwa hiyo tofauti itakuwa ni matumbo tu, kwamba huyu mzee Kilab ana masimba yake mawili, simba lake moja ndio limeenda mtiririko wa ubabani kwake Mtume, na simba lake jingine limeenda mtiririko wa umamani kwake Mtume. Huyo mzee Kilab, yani watoto wake wawili wa kiume ndio yamechumbuka kutoka kwao haya matumbo mawili ya ubabani kwa Mtume na umamani. Kwa ukiangalia kabla ya Kilab, nyuma yake hapa unampata nani? Unampata nani jamani? Unampata Qusay. Unampata nani? Unampata Qusay. Yaani mzee Kilab ana mtoto anaitwa Qusay, lakini vile vile ana mtoto anaitwa nani? Zuhra. Anaitwa Zuhra. Sasa huyu Zuhra ibn Kilab na Qusay ibn Kilab baba yao ni mmoja ambaye ndio huyo Kilab. Kupitia huyu Qusay ndio mtiririko wa ubabani kwake Mtume, huyo Qusay ibn Kilab.
Na kupitia Zuhra ibn Kilab ndio mtiririko wa mamani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zinaungana nasaba zake, nasaba za baba yake na mama yake kupitia huyu mzee Kilab. Wakati anamuoa Abdullah, wakati anamuoa Bibi Amina, wasinnuhu 18 sanatan, miaka 18, na umri wake ni miaka 18. Wa hiya yawmaidhin min afdali nisa'i Quraish nasaban wa mawdi'an, naye Bibi Amina kipindi hiko alikuwa ni katika wanawake walio wabora mno, ni katika wanawake wa Kikuresh walio wabora mno kinasaba na kisehemu au kimazazi. Walamma dakhala alaiha, wakati Mtume sallallahu, wakati Abdullah ibn Abdul Muttalib baba yake Mtume alipomtia ndani, hichi Kiswahili kinatumika sana eh? Tunaenda kumtia ndani fulani, kina mama wanampeleka binti yao kwa mumewe, sawa. Lakini hapa tutatafsiri kwamba lamma dakhala alaiha, alipokaa naye faraha, alipokuwa faraha naye mkewe, hamalat, akabeba ujauzito birrasuli sallallahu alaihi wasallam, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yalbath abuhu an tuwfiya ba'da alhamli bishahrayn, walam yalbath, na kukaa sana, abuhu baba yake, an tuwfiya, akafariki, baada alhamli, baada ya mimba tu, bishahrayn, kwa miezi miwili, yani miezi miwili baada ya mimba. Lakini kuna ikhtilafu eh? Kuna ikhtilafu. Kuna waliosema amefariki akiwa tumboni, kuna waliosema yani kuna kauli tofauti tofauti tofauti, lakini iliyo mashuhuri ni hii. Sitaki kufungua huo mlango huo wa ikhtilafu kwa hapa. Wadufina bil Madina, na akazikwa katika mji wa Madina baba yake Mtume, inda akhwalihi Bani Adi ibn Najjar, kwa wajombaze huko, kwa wajomba zake Bani Adi ibn Najjar. Fa innahu kana qad dhahaba bitijaratin ila Shami, kwani yeye mzee Abdullah alikuwa amekwenda kwa ajili ya biashara. Huwa ni mfanya biashara, kwa alikuwa anafanya biashara kwenda Sham na sehemu nyingine. Kwa hivyo ametoka kwa ajili ya lengo hilo la kibiashara. Faadrakathu maniyatuhu bil Madina wa huwa raji'un, yakamfika yeye mauti yake, maniyatuhu, yakamfika mauti yake bil Madina, huko Madina, wa huwa raji'un, hali ya kuwa alikuwa anarejea, kushaenda Sham anarejea sasa, kapatwa na maradhi ya ghafla kafa. Wa huwa raji'un, hali ya kuwa ni mwenye kurejea. Walamma tammat muddatu hamli Aminata, na wakati ulipotimia muda, ulipokamilika ni muda wa mimba ya Bibi Amina, wada'at waladaha, akajifungua mtoto wake. Fastabshara alalamu bihadha almaulud alkarimi, Sheikh yasema ulimwengu ukaripuka kwa furaha kwa kumfurahia huyu mtoto aliyezaliwa mtukufu, alladhi batha fi arjaihi ruha aladabi, ambaye ameeneza katika pande zake roho ya adabu, Watammama makarima al-akhlaqi, na akatimiza tabia njema. Hapa aliposema fastabshara al-alamu bihadha, fastabshara al-alamu, ulimwengu mzima ukaripuka kwa furaha. Sheikh Ibn Uthaymeen akachangia hapa, qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, akachangia qauluhu, kauli yake mtunzi aliposema istabshara al-alamu, kwamba ukaripuka kwa furaha ulimwengu. In arada annahu fi nihaya fahadha haqqun, ikiwa huyu mtunzi Al-Sheikh Muhammad Al-Khudhari, mtunzi wa kitabu hiki cha Nurul Yaqin, kama kusudio lake ni kwamba ulimwengu umeripuka kwa furaha, kumaanisha mwishowe, yani mwisho, si mwanzo kwa kuzaliwa kwake, mwishowe sasa kashakuwa mtume sasa. Kama alikuwa anakusudia hivyo, fahadha haq, hii ni haq, hii ni kweli. Fa inna an-nasa farihu bihadha ar-rasul al-karim, kwani hakika watu wamemfurahia huyu mtume mtukufu baada ya kwamba kashapewa utume na watu washaielewa haki. Wa in qasada annahu inda wad'ihi, na ikiwa kusudio la Sheikh Muhammad Al-Khudhari rahimahullah ya kwamba kusudio lake ni watu waliripuka kwa furaha kwa wakati wa kuzaliwa kwake, fahadha laysa bisahihin, anasema hii sio sahihi. Liannahu, kwa sababu lam yu'lam annahu nabiyun, hapa alikuwa hajajulikana kama yeye ni mtume, ni mtoto kwanza kazaliwa, watu walipuka kwa furaha. Hapo ilikuwa hajajulikana kama yeye ni mtume, kwa hiyo hawajaripuka hapo kwa furaha. Na ingelikuwa ni hivyo, hata jamaa zake wasingempinga, si walishajua tangu siku aliozaliwa. Abu Lahabi, kama tutavyokuja kuona hapa, Abu Lahabi ametoa zawadi kwa furaha ya kupata mtoto mdogo wake aliyefariki, akaacha mke huku akapata mtoto wa kiume. Ingelikuwa anajua kuwa ni mtume tangu kule na wakamkubali tangu kule, kisha ukubwani wajua mkatae. Maana wamkubali katika uchanga alafu wajua mkatae kashapevuka. Sawa hapo eh? Anasema fahadha laysa bisahih, si sahihi. Li'annahu lam yu'lam annahu nabiyyun, kwa sababu hakuwa akijulikanwa kwamba yeye ni mtume. Kisha akamalizia kwa kusema wa amma ma dhukira min annahu inshaqqa iwanu Kisra, ama yale yanayotajwa katika sira ambayo ni mashuhuri ya kwamba kwa kuzaliwa kwake kasri ya Kisra ilibomoka. Mfalme gani huyo? Mfalme wa Furs. Alafu na moto wao sijui ulizimika na mengine mengi, wa hasala kadha wa kadha, pakatokea mambo fulani fulani, fi makani kadha, sehemu fulani fulani. Fahadha la asla lahu, anasema haya hayana asili. Anaposema shekhe hayana asili, hamaanishi kwamba haiwezekani kutokea kwake. Allah hashindi kufanya hayo. Ikiwa Allah ameilinda mbingu pamoja na anga kusudi mashetani wa kijini wasipenye penye kwenda kusikiliza siri, hili si ndio kubwa hili? Baada ya kuzaliwa mtume, ulinzi ukaimarishwa zaidi, si ndio hivyo? Ili mashetani wa kijini wasiende kusikiliza siri kule, hili si ndio kubwa? Kisha lisiwezekane kuvunjika labda makasri, yani ikulu za wafalme kwa kuzaliwa kwake, au na moto kuzimika kwa kuzaliwa kwake, hamaanishi kama haiwezekani. Anachomaanisha yeye hapajapatikana udhibiti. Lazima tuzungumzie hata kama ni la dini, lakini tuzungumzie lile ambalo lina udhibiti. Sawa?
Maana tusisingizie kwa ajili, sawa eh? Tusisingizie kwa ajili. Nia ni nzuri ya kusingizia, lakini je, kusingizia kumo? Unafahamu eh? Ehe. Kwa hivyo hivyo ndivyo anavyokusudia Shekhe, Allah amrehemu, pamoja na mtunzi huyo Sheikh Muhammad Al-Khudari rahimahullah, Allah naye amrehemu. Waqad haqqaqa al-marhum Mahmud Basha Al-Falaki, na kwa hakika amefanya uhakiki marhum Mahmud Basha. Hiyo Basha nakusudia Pasha eh? Nakusudia Pasha, ama jina ya Pasha na asili ya Kituruki yani, lakini yana mwingiliano mkubwa sana na Wamisri, kwa sababu dola ya Kituruki ilienea kote. Kwa hiyo zao liingiliana huku na huku. Kwa hiyo huyu ni Alfalaki, ni mtaalamu sana mambo ya mahesabu, mtaalamu sana mambo ya mahesabu ya anga na nini. Mtaalamu akafanya uhakiki anna dhalika, ya kwamba tukio la kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana sabihata yaumi lithnaini, ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Jumatatu, tasi mwezi 9, tasia Rabiul Awwali, ilikuwa ni mwezi 9 ya Rabiul Awwal, almuwafiq lil yawm al-20 min April, inayoendana na siku ya 20 ya mwezi wa April, mwaka ilikuwa mwaka 571 min almilad, kwa tarehe hizi za kizungu ilikuwa mwaka 571. Kwa zilishapita karne 5 kwa tangu Nabii Isa ndo akaja mtume. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo suala la tarehe ya kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala ambalo lina ikhtilafu kubwa, lina ikhtilafu kubwa, ni lini amezaliwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo wameelezea mashekhe siku tofauti tofauti ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa riwaya zilizopokewa ni lini na lini na lini na lini. Kwa sababu kuna kauli inasema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kama siku ya tatu tu ya Rabiul Awwal, siku ya tatu. Lakini kuna kauli inasema ni siku ya 8 yake. Kuna kauli inasema ni siku ya 10. Uhakiki wa Mahmud Basha yeye amesema siku ya 9. Lakini kuna kauli mwezi 12, yani siku ya 12 ya Rabiul Awwal. Tuko pamoja hapo eh? Elmuhimu kuna kauli wa kauli wa kauli wa kauli. Lakini kitu kikubwa ambacho kilichopokewa kwamba ilikuwa ni mwaka wa ndovu, mwaka wa ndovu ama mwaka wa tembo. Haya, sitaki kuingia sana katika upande huo. Tujifunze tu kwamba baada ya uhakiki ilikuwa imeonekana kwamba ni mwezi 9 ya Rabi' al-Awwal, ni sawa na tarehe 20 ya mwaka 571. Wa huwa yuwafiqu sanata al-ula min hadithati al-fili, nayo inaendana na mwaka wa kwanza ya tukio la tembo, ile tukio ambalo Abraha Mfalme wa Yaman aliyetaka kufanya nini? Kuivunja Al-Kaaba. Allah akawapelekea ndege wenye vijiwe wakawatupia, wa hakadha. Wakanat wiladatuhu fi dari Abi Talib, na kuzaliwa kwake ilikuwa ndani ya nyumba ya Abi Talib. Bishi'bi Bani Hashim, katika shi'b, katika hilo eneo linaloitwa Shi'b Bani Hashim. Wakanat qabilatuhu ash-shifa au wakanat qabilatahu ash-shifa'u. Ash-shifa jina la mtu hilo, so tiba, ponyo. Aliyekuwa mkunga wake, qabilatahu, mkunga wake, yani aliyempokea mtume wakati anatoka tumboni, mwanamama anaitwa Shifa Ummu Abdurrahman bin Auf, mama yake Abdurrahman bin Auf, huyu sahaba maarufu. Tuko pamoja eh? Walamma wulida arsalat ummuhu lijaddihi tubashiruhu, wakati alipozaliwa mtume mama yake akapelekea ujumbe babu yake mtume akimpa bishara ya kupata kidume hicho kijukuu. Faaqbala masruran, akaja hali ya kuwa ni mwenye furaha. Wasammahu Muhammadan, na akampa jina Muhammad. Walam yakun hadha lismu shai'an qablu 'inda al-arabi, na halikuwa jina hili ni lenye kuenea, halikuwa lenye kuenea. Wengine wanasema halikuwa likijulikana hasa kabla ya hapo kwa Waarabu, hili jina la Muhammad. Tunaweza kusema kwamba Allah akampa ilhamu amwite jina hili. Walakin arada Allah an yuhaqqiqa ma qaddarahu, lakini Allah amekusudia kuyahakikisha yale aliyoyakadiria. Wa dhakarahu fil kutubi allati jaat biha al-anbiya, na kuyahakikisha yale aliyoyataja ndani ya vitabu ambayo wamekuja navyo mitume, kataurati wal injil, kama vile Taurati na Injil. Faalhama jaddahu an yusammiyahu bidhalik, akampa ilham babu yake amwite jina hilo, infadhan liamrihi, kwa ajili ya kuitekeleza amri yake. Wakanat hadinatahu Ummu Ayman, na aliyekuwa mlezi wake anayemtunza mtoto ni nani? Ni Ummu Ayman ambaye jina lake ni Baraka Alhabashia, amatu abihi Abdillah, ambaye huyu alikuwa ni kijakazi wa baba yake Abdullah. Baba yake Mtume Abdullah alikuwa ni kijakazi wake, kwa hivyo amemrithi, ni urithi wake yeye. Wa awwalu man arda'ahu Thuwaiba amatu ammihi Abi Lahabin, na wa kwanza kumnyonyesha, yani baada ya mama yake, wa kwanza kumnyonyesha ni Bibi Thuwaiba ambaye ni kijakazi wa ammi yake Abu Lahabi. Na kazi ingelikuwa istabshara alalamu, ulimwengu uliripuka kwa furaha kwa kuzaliwa kwake, na ikawa watu wamejua huyu ni mtume tangu kuzaliwa kwake, pasingekuwa na haja ya mzee Abu Lahabi kuja kuwa ndo adui yake mkubwa baadaye, na asingepeleka kijakazi chake kwa ajili ya kwenda kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ilikuwa inaonyesha furaha alionayo, na hakujua kama atakuja kuwa ni adui yake baadaye.
Tuko pamoja hapa? Haya, tunaingia maudhu ar-radha'u, kunyonya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutasoma maelezo tupate fawaid, ikisha baadaye kuna maelezo tutayasoma katika kitabu Ar-Rahiqul Makhtum kwa ajili ya fawaid vile vile. Wakana min adati al-arabi an yaltabisu al-maradhi'a limawalidihim fil bawadi, na palikuwa hapo zamani ni katika desturi ya Waarabu kuwatafuta wanyonyeshaji wa kuwanyonyeshea wale watoto wao huko kando kando mwa miji, albawadi, kando kando mwa miji, liyakuna anjaba lilwalad, ili jambo hilo la unyonyaji wa kunyonyeshwa kando ya mji liwe ni jambo bora zaidi kwa mtoto. Wakanu yaqulun, na walikuwa wanasema innal murabba fil muduni yakunu kalila dhihni, hakika mtoto anaelelewa mjini, anaelelewa mijini anakuwa ni mdhaifu wa akili. Walikuwa wanasema hivyo. Fatira alazima, lakini vile vile ni mdhaifu wa maamuzi, anakuwa hana maamuzi. Fajaat niswatun min bani Sa'di ibn Bakr, wakaja wanawake wa kabila la Bani Sa'di ibn Bakr, yatlubna atfalan yurdi'nahum, wakiwatafuta watoto wa kuwanyonyesha. Yalikuwa ndio desturi yao, kila mwaka linatokezea hilo tukio, au baada ya kila, tuseme kila baada ya mwaka. Fakana ar-radi'u al-mahmud min nasibi Halima binti Abi Dhuaib as-Sa'diyya, akawa sasa huyu mnyonyaji mwenye sifa nzuri tunamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo katika sehemu ya walionyonyeshwa na Bibi Halima binti Abi Dhuaib as-Sa'diyya. Wasmu zawjiha Abu Kabsha, na jina la mumewe ni Abu Kabsha, lakini jina lake hasa ni Al-Harith ibn Abdul Uzza. Wa huwa alladhi kanat Quraish tansibu lahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wa huwa kanat Quraish tansibu lahu ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, naye ndiye ambaye walikuwa Makuraishi wakimnasibisha naye Mtume wanapokerekwa tu, wanapokisiranika tu, wanamfanyia inda kama za kutupemba. Hinama yuriduna listizaa bihi, wakati wanapotaka kumfanyia mzaha. Na sisi tuna mizaha yetu huko, tunainda hizo. Fulani kanchomoka sasa hivi huko, watukana watu tu, kanchomoka, yani wanakusudia kumfanyia inda. Kwa hivyo na wao wanapochomokwa na maneno yake na mawaidha yake wakakisiranika, wanaanza kumfanyia mzaha. Fayaquluna, wanasema hadha ibnu Abi Kabsha, jamani huyu ni mtoto wa Abi Kabsha. Wanamnasibisha na huyu baba yake mlezi wa kunyonya Yukallamu minas samaa, huyu mtoto wa Abi Kabsha huyu eti anasemezeshwa mbinguni. Na unaona hiyo inda,